Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi Morning Trumpet Jumamosi ya leo, na kama ilivyo ada tunapita kidogo kuangalia mambo gani ambayo yamekuwa gumzo kidogo katika magazeti ambayo ya wiki hii inayomalizika. Leo ni Jumamosi na hapa studio tumemwalika Joseph Lugendo, huyu mwanahabari mwandamizi. Karibu sana Joseph. Lakini pia ameambatana na Benson Alex, huyu ni mhadhiri msaidizi shule kuu ya uandishi wa habari na usimamizi wa mawasiliano ya umma SJMC. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, wiki inamalizika kukiwa na mengi ambayo yametengeneza mjadala, sio?
Mm.
Naam, ndio.
Joseph, hebu nipe tathmini haraka haraka.
Niseme kuna mambo mchanganyiko, kwa sababu wiki ilianza na mambo yaliyotoka wiki iliyopita, alafu imeendelea yameibuka mengine katikati hapa. Kwa mfano matokeo nadhani hayo unayozungumzia ya kidato cha sita nadhani yalikuwa ya wiki iliyopita, lakini mchakato ule wa kihabari kuhusu haya matokeo umeendelea mpaka sasa hivi.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna chama cha Wachina wale wamekuja ku vyama vile vya ukombozi vile vya
Socialist ya kijamaa.
kisoshalisti vya kijamaa vimeamua kuanzisha chuo chao hapa, imekuja mpaka wiki hii. Kuna mambo yameenda sasa hivi naona mpaka kuna mjadala wa mbwa.
Chaguzi.
Mbona mjadala huu unaonekana kama unachukuliwa mzaha, lakini mbwa alikuwa ni muhimu sana pale bandarini. Kwa nini ametoweka? Nani amemtowesha? Kulikuwa kuna njama gani?
Habari wakati fulani zinafurahisha. Zinafurahisha kwa sababu
Au kwa sababu ni mbwa?
Ah, hapana.
hapana, sio kwa sababu ni mbwa. Mbwa ni mnyama kama alivyo mnyama mwingine,
Na ni askari?
Ni askari
Ni askari.
lakini ukumbuke yule ni mbwa askari na
na anafanya kazi pengine
Yeah, ni askari.
anafanya kazi.
kuliko mtu.
Yeah.
Ndio kule SUA kuna panya anagundua kifua kikuu kuliko zile mashine, ni panya.
Kuliko mashine. Yeah.
Wala hatujaambiwa kama wanakodisha, tumeambiwa hawa mbwa wanakodishwa. Hii habari usishangae sana ikaenda ikiwa na mjadala
Labda tuendelee nayo hiyo hiyo, maanake ndio imekuwa gumzo
kwa sababu mpaka sasa hivi naona inaguswaguswa.
mpaka gazeti la leo limesema sakata mbwa polisi kama filamu ya Sultani. IGP Sirro arusha mpira, Waziri Lugola kukata mzizi wa fitna leo.
Ndo hiyo nakwambia, walimu hapa wanasema kwamba mbwa akimkamata mwizi sio habari,
Mm. Akimng'ata mtu.
akimng'ata, lakini mtu akimng'ata mbwa
Mtu sio. Mm.
Ni habari.
ni habari. Kwa hiyo habari hii ya mbwa, askari mbwa ambaye ametoweka, imezua mjadala mkubwa kwa sababu ya mazingira yenyewe. Ukikuta waziri anatafuta mbwa ambaye, lakini ni mbwa askari na ni mmoja.
Mm. Mm.
Mpaka sasa hivi kwa kupitia kwangu vyombo vya habari sijapata wasifu wa huyu mbwa.
Mm. Mm. Mm.
Gazeti la Mwananchi bila shaka la leo
Naambiwa tu askari, wanaishia kwenye wasifu kwamba ni askari, na
Ni askari.
ni askari.
Mm.
mbwa askari wako wengi,
Wanaishia kwenye wasifu tu kwamba ni askari.
ni askari, lakini ana wasifu mwingine upi amewahi kufanya?
Ndio magazeti mengi hapa.
Mimi kwa kweli nitarajia kutokana na jinsi mtazamo ulivyo, kuna ukiingia kwenye mitandao utacheka zaidi, kuna watu wameleta hadi utani yule.
Mm.
Wanasema kuna kabila moja kwamba wao wanakula mbwa, warudishe huyo mbwa.
Wamrudishe.
Kuna mmoja ameonekana anachuno mahali anasema sasa huyu ndiye mbwa anayesakwa Dar es Salaam. Sasa unamjua mbwa aliyeumiza vichwa au kichwa cha jeshi la polisi? Ni mbwa aliyesababisha waziri kumwamuru mkuu wa jeshi la polisi IGP amtafute ndani ya siku 7. Huyu ni mbwa mwenye asili ya Ubelgiji ajulikanaye kama Belgium Malinois,
Angalau wao wamejitahidi.
Mm.
anayetumika zaidi katika ulinzi na si peke yake ambaye haonekani, wapo wengine 30 wakidaiwa kutoroshwa. Sasa juzi waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola amemwagiza IGP Simon Sirro kumpigia simu kabla ya saa 12 jioni ili kumpa taarifa za alipo mbwa huyo. Sasa Lugola alitoa maagizo hayo baada ya kufanya ziara bandarini na kubaini kwa kati ya mbwa 6 wanaofanya kazi za ulinzi wa kunusa mizigo bandarini, mmoja hajulikani alipo tangu Julai 18 bila shaka mwaka huu. Sasa jana gazeti la Mwananchi hili ambalo nalo hapa lilizungumza na waziri huyo ambaye alisema kwamba mbwa anayesakwa Ana asili ya Ubelgiji, na akaongeza kuwa mbwa wengine 30 wametoroshwa katika kikosi cha farasi na mbwa bandarini hapo, sawa. Na Lugola alisema kwamba mbwa huyo anayesakwa kwa sasa bado hajapatikana, sawa. Najaribu kutafuta mahali ambapo labda wanataja gharama, hapana, kuna sehemu mbwa anaitwa Hobi. Ni hayo kwa ufupi.
Yeah.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Kama mbwa huyo amepotea na anatafutwa, na bila shaka mpaka leo jibu halijapatikana,
Haipatikani.
na inabainika sasa ni mbwa 30. Tafsiri yake tuje kwenye hawa mbwa wanatumika kwa kitu gani?
Kwa ajili ya shughuli za usalama za ulinzi na utafutaji.
Kwa hiyo mimi kuna mambo mawili na sense. Moja, labda kuna hujuma wasifanye kazi yao, lakini
Aha, yani kwa maana kwamba mbwa huwezi kumhonga, umpi rushwa.
humpi rushwa, lakini
Kwa sababu ukimtuma kufanya ataifanya kweli kweli. Kwa sasa ili asiifanye kwa sababu wewe una njama zako, unamtowesha.
unamtorosha. Lakini pili, hao mbwa pia wanatumika kwa ulinzi na sijajua kama wakati wa kufundisha mbwa wengine wanatumika. Ni kazi ambayo nadhani vyombo vya habari vina kazi sana ya kuja kutafutia habari za hawa mbwa. Je, walikotoroshewa wameenda kufanya kazi za ulinzi? Maana labda uhalifu umeongezeka.
Sasa kama wameenda kufanya kazi za ulinzi, kwa nini watoroshwe? Manake wamehamishwa majukumu, sio?
Kwa mujibu
Wametolewa kwenye kazi za umma kwenda kwa kazi, kwa sababu pia kulikuwa wanatuma kwamba wanakodishwa.
wanakodishwa, yes, kwenye makampuni binafsi
Aha.
Umeona, wanatoka kwenye kazi za umma wanakwenda kazi binafsi, kwa hiyo wamegeuka mradi fulani.
Wanakwenda kufanya kazi kwenye makampuni binafsi. Makampuni binafsi ya ulinzi.
ya ulinzi nafikiri.
Inaweza kuwa ya ulinzi, lakini pia zile kampuni za ulinzi zinaweza kuwa kuna mabosi wa hadhi fulani, kwa sababu wale wana hadhi tofauti na watu wa ulinzi ambao wanahitaji mbwa yule, kwa hiyo wanagharamia kiasi fulani mbwa namna ile katika ulinzi wa nyumba.
Aha.
Si tu kwamba hahongwi, hashiriki njama ya kuja kufanya uvamizi nyumbani, lakini hata sumu hali kwa namna alivyofundishwa.
Vinginevyo mpige risasi.
Labda umpige risasi. Unaona, sasa sijajua, yani haya mambo yote haya
Mwalimu Alex, nini mtazamo wako?
Ukubwa wa habari hii mimi naiona katika maeneo matatu. Eneo la kwanza, yule ni askari. Yaani ni mbwa lakini ni askari. Lakini anaishi kwa kutunzwa kwa gharama ya serikali
Tena kubwa naambiwa.
kubwa sana. Kwa sababu kuna mafunzo, kuna kila kitu, matibabu na yani kama alivyo mpaka vyakula ni maalum.
hata vyakula vyao ni special.
Lakini tatu, huyu amekuwa amefundishwa na amepelekwa kwenye kituo maalum kufanya kazi. Lakini kwenye kituo chake hayupo. Ni kama vile askari ametoroka kwenye eneo lake la tukio, kwenye kituo chake cha kazi. Sasa kwa sababu ni mbwa, manake anakuwa chini ya uangalizi wa mtu mwingine. Ndio maana hata ukisoma huko mwanzoni unakuta waziri aliuliza, alipotembelea aliuliza kwamba nani alikuwa askari wa mwisho kusaini kwenye kitabu, na tuna uhakika gani kwamba ndio yeye alisaini.
Lakini Alex, mimi si askari, maana yake kwa sababu taarifa bado, na leo baada ya kikao ambacho gazeti la moja kati ya magazeti anaonekana IGP Sirro akiwa na Mheshimiwa Waziri, kilikuwa ni kikao cha ndani na kwamba leo tutapata taarifa zaidi.
Kwamba atazungumza.
Kwa hiyo ni ruksa kuwaza kwa sauti unaweza kusema
Yeah.
Sawa.
wakati tukisubiri taarifa. Kwa kawaida mbwa kama alivyosema kwamba mbwa lazima awe na msimamizi.
Lazima
Sasa kwa kuwa na msimamizi, si ni wazi kwamba kuna, si kila askari pia nafikiri anasimamia mbwa.
anasimamia mbwa.
Kwa sababu
Yes.
Kwa hiyo wapo tayari,
kuna
Yeah.
wapo 1, 2, 3 wasimamizi wa mbwa.
mafunzo yake
Si mbona wana majibu?
Sasa ndio hapo ndipo nataka kuja kwenye upande kwamba nimeshangaa sana kwa nini jambo hili limeenda kwenye vyombo vya habari likapata ukubwa, yani ule nafasi kubwa sana kujadiliwa, wakati ni swala la kiutawala, kwamba ni swala tu la waziri kumwambia muhusika wa kitengo cha mbwa. Kwa mfano kuna kitengo cha mbwa, kuna kitengo cha farasi kwenye polisi, si ndivyo? Kwa hiyo maana yake ni kujua tu kwamba askari wetu yuko wapi. Waziri alishapata alinukuliwa kwenye chombo nani, kwenye kazi moja akisema alipata taarifa kwamba kulikuwa na mbwa wengine walishapelekwa Singida, lakini kwa kuwa kuna mtu alishatoa taarifa kwamba waziri atafika, Anaanza kufanya ukaguzi namna hiyo, wale mbwa walirudishwa haraka iwezekanavyo. Na leo tunasikia hapo kwamba kuna mbwa ngapi? 30. Kwa hiyo ina maana kuna tatizo hapa ndani ambalo labda waziri anajaribu kuli address. Inawezekana ikawa sio namna nzuri sana ya yeye kulifanya, kwa sababu ni swala la kiutawala, kwamba ni kwamba nakuja bwana Lugendo, ehe.
Sawa, ni swala la kiutawala, lakini tayari lishakuwa tukio.
Sasa swala nikuulize bwana kwamba je, ni issue ya kila mtu kujua, yani Watanzania tujue.
Ndio.
Askari kapotea, kwa nini tusijue? Lugendo.
No, mimi msimamo wangu ni sio msimamo, ni mtazamo. Huyu mbwa au hawa mbwa, sababu wako 30 sasa.
Lakini alipotea huyo hobi.
Na hao 30 wengine wanatajwa wanaweza kuwa hawajulikani walipo. Wanatumika kwa kitu gani hasa? Kwa sababu kwa mfano pale wamekwenda kunusa mizigo na kubaini vitu vilivyoko pale, kusika kuna dawa za kulevya na nini.
Mbona ni wazi?
Sawa.
Silaha zinazoingizwa kinyume cha sheria.
Wanatolewa kwenye lile eneo ambalo ndio linapitisha mizigo, ndio pointi ambayo inadhaniwa ni muhimu ya kufanya checking. Wamepelekwa wapi? Kama ni pointi nyingine, jibu lilikuwa liwe rahisi tu, hapana, wako airport.
Aha. Aha, ambako ndiko kuna shughuli hizo.
Kama hizo, wako airport. Lakini huu kakasi wa kusema wako wapi, yani lile jibu halikutoka pale mara moja, halikujulikana pale kwamba yuko wapi.
Haya, hoja nyingine inayoibuka katika habari hii, nisikie mtazamo wenu kama wachambuzi wanahabari, ni mambo mawili. Wako wanaohoji kwamba kwa nini mbwa anaonekana kutafutwa kwa nguvu nyingi, wakati kuna watu pia walipotea, vitu kama hivyo. Sijui hili mnalitazamaje?
Ina siasa yake nyuma huko, lakini nikwambie tu kwamba huyu mbwa si kama mnyama wa kawaida.
Na zaidi
Mbwa unaweza kutoka nje hapo ukawakuta wengi tu wanapita tu wanaenda huko kutafuta mizoga wanaishi porini, kuna mbwa mwitu, lakini huyu ni mbwa mwenye mafunzo
mbwa mwenye msaada kwa taifa.
na mafunzo yake sio ya muda mfupi.
Amegharamiwa.
Anapopotea kuna kazi ambayo alikuwa anaifanya, tena inaweza kuwa na muhimu sana kwa taifa. Sasa kazi ile haifanyiki.
Haifanyiki tena. Yeah. Yeah. Nafikiri huo ndio muhimu kwamba serikali imewekeza kwenye mbwa yule na bado inawekeza fedha nyingi kwenye yule mbwa kwa matunzo na kadhalika. Kupoteza ni maana kwamba serikali inapata hasara.
Kwa hiyo kuna hoja.
Kuna hoja ya msingi na waziri yuko sahihi kabisa kumfuatilia na wakati naanza kuisoma hii habari, narudia kwenye ile mwaka jana sijui ya Farujoni. Yaani taarifa zake zinafanana hivi, yuko wapi Farujoni, yuko wapi, mara sijui kaenda Serengeti, mara hivyo. Mwisho wa siku tunaambiwa Farujoni amekufa, sijui hivi. Kwa hiyo hata huyu mbwa hajulikani alipo, haiwezekani hajulikani alipo, kwa sababu mbwa anapohama kutoka kituo kimoja kwenda nyingine, kama unavyosema, lazima kuna track record pale zipo kwamba huyu anatoka bandarini anapelekwa airport.
Aende mwenyewe.
Lakini kama ulivyosema ni kwamba kuna wahusika wanaotunza wale mbwa.
Unaweza ukaangalia kitu kimoja, inaweza ikazaa jambo moja baya kubwa sana. Huenda kuondolewa kwa ule mbwa kukatengeneza uchochoro wa kupitishwa kwa dawa za kulevya.
Ndio maana aliondolewa wale kwa kipindi fulani, kwa sababu kuna kitu kinataka kufanyika.
Ndio hisia za watu.
Kwa ukawa ni kama tu scanning machine zikatolewa pale airport ghafla pap, kwa ukajikuta mnaingia tu.
Ila mazingira kama haya yananikumbusha tukio moja katika duka fulani kubwa la kuuza furniture, alinisimulia rafiki yangu, lina kamera kila kona, na jamaa mmoja kati ya wafanyakazi anataka kuiba mzigo. Sasa alichofanya, alienda kwenye kamera moja moja katika namna ya ajabu sana, anapitisha kidole, anaweka Big G kwenye,
Oh, kwenye ile
anaziba.
Kwenye ile kamera hii.
Kwa hiyo kinaonekana kidole kwanza pap, alafu giza.
afu giza.
Kidole pap, giza. Pakawa giza, kamera hazikuchukua mzigo ukaondoka.
Kwa hiyo inawezekana kwa kutengeneza nadharia hiyo kwamba inawezekana kukuwa na hujuma ya kufanya kitu fulani, na inawezekana huyu mbwa ni mchapakazi hodari, kwa hiyo ni kikwazo pale. Kwa hiyo tumuondoe, kazi ifanyike,
Asilete kikwazo.
Haya, hoja nyingine inayoibuka pengine bado hii ni stori kubwa na tutasikia mengi zaidi, na hasa baada ya taarifa za waziri na baada ya vikao vinavyoendelea.
Lakini bado ni nadharia.
Hoja nyingine inayoibuliwa na baadhi ya wachambuzi na wataalamu wa masuala ya kisheria anasema waziri kumwamuru IGP si sawa, sababu huyu ni wa renki tofauti sana. Sijui hili mnalitazamaje katika jicho la kihabari?
Mimi si mwanasheria, lakini ninaamini kuna swala la kisheria na swala la kiutawala. Pamoja na kwamba IGP yeye anasimamia zaidi jeshi la polisi. Jua pale Wizara ya Mambo ya Ndani kuna majeshi karibia matatu au manne: polisi, magereza, zimamoto, uhamiaji.
Ambao wanasimamiwa na waziri.
Uhamiaji.
Sawa. Anayesimamia wote hawa kiutawala, ukitengeneza wanaita hierarchy, sijajua Kiswahili chake.
Ni waziri. Highlights.
Ukichukua ile hierarchy ile, kwa maana ya mfumo wa kiutawala, waziri ndio yuko juu pale.
Ndio.
Nasema kuna masuala ya kisheria, mimi hayo siyajui. Lakini ukichukua hierarchy ile kiutawala, waziri yuko juu pale. Na sio tu waziri yuko juu pale, anayewajibika zaidi ni yeye. Mzee Mwinyi akiwa katika nafasi kama hii, kulitokea watu wamekufa gerezani.
Aliwajibika.
Kule Shinyanga
Shinyanga.
Sina taarifa ya aliyekuwa kamishna jenerali wa magereza nini kilitokea kwake, lakini wote tuna kumbukumbu waziri aliwajibika.
kwamba waziri aliachia ngazi.
Kwa hiyo kuna haya mambo ya kihistoria na kiutawala, ukiniambia sasa namna ya utoaji wa oda, hayo ni mambo mengine, lakini nani ni mkubwa, tukifuata ile hierarchy, acha mambo kwamba wote wameteuliwa na rais,
Tunamwona waziri kwanza.
Na rais.
ni sawa. Hata mkuu wa wilaya ateuliwa na rais, hata mkuu wa mkoa ateuliwa na rais, wako wakurugenzi wa mashirika wateuliwa na rais, wako wenye viti wa bodi wateuliwa na rais.
Yaani rais atawateueni wote, lakini katika uteuzi huo
Sawa. Kwa hiki kitendo tu cha kuwa mteule wa rais
kisikufanye kuripoti kwa rais moja kwa moja.
kisikufanye kuonekana kwamba basi ukishakuwa mteule wa rais basi unakuwa uko kwenye hierarchy, wote mko sawa. Hapana. Hierarchy jinsi ilivyo, kuna top, kuna kuja huku, kuna sababu zake zimesababisha kwa nini huyu awe mteule.
Kwa sababu kimsingi waziri unaona anasimamia wizara nzima. Kwa hiyo hata kama wote mmeteuliwa, lakini
Mpaka na taasisi zilizoko ndani ya
yeah.
Ndani ya wizara
wizara ambazo unaweza kukuta zile taasisi mabosi wao wametolewa rais, lakini in charge ni waziri, na kule bungeni anawajibika kweli kweli.
ni waziri mwenyewe.
Unaona pale narushwa swali huku
Naam, bila shaka tutafahamu mengi kuhusiana na hilo la mbwa. Anaitwa nani jina?
Hobby.
Hobi.
hobi.
Hobby.
Mbwa Hobi. Askari. Naam, tuende katika hoja nyingine ambayo pia imekuwa ni gumzo katika wiki hii inamalizika, na tulianza nayo wiki iliyokwisha, ambayo ni matokeo ya kidato cha sita.
Iliyopita.
Matokeo kwa ujumla wake yalikuwa ni mazuri kwa wachambuzi wa mambo, nasema asilimia 97 hivi, yani ufaulu, na imeongezeka kwa asilimia kadhaa ukilinganisha na mwaka uliopita.
Ufaulu.
Na hii tunazungumza ufaulu kwa ujumla wake.
Sawa.
Hatuzungumzi wale watakao kwenda chuo kikuu, tunazungumza wale waliofaulu, kwa maana division 1 mpaka labda 4
Wala
4.
namna hiyo.
sawa.
Na kwa hivyo yanatia moyo, vijana wengi wamefaulu, lakini tunapozungumzia shule ngapi zimefanya vibaya na shule gani, hapa ndipo story inapoibuka. Shule nyingi za Dar es Salaam, kwanza mkoa wenyewe wa Dar es Salaam umekuwa wa 4 kutoka mwisho, ukikumba shule ya Jangwani ambayo ni shule maarufu kongwe kufanya vibaya. Na hoja hii inamuibua Profesa Ndalichako, na anatoa kauli. Ndalichako ajitosa sakata la Jangwani, ndivyo lilivyoandika gazeti la Nipashe Ijumaa tarehe 20. Labda niliache kwenu wachambuzi. Watu walihoji kwamba kwa nini waziri aonekane kuwa na uchungu na shule hii moja wakati kuna shule nyingi zimefanya vibaya?
Nilikuwa naongea na Rugendo hapa. Nikaa namwambia, unajua Jangwani Imeleta sijui sintofahamu. Yaani sasa watu wanashindwa kujadili matokeo yote jumla.
Wanatokea wanajadili Jangwani.
Sasa ni kama vile Jangwani ni kitu cha ajabu sana kufanya matokeo yale. Nikasema naona kuna wizara mbili zimeingilia kati pale. TAMISEMI iliingia na Wizara ya Elimu imeingia. Profesa Ndalichako na Mheshimiwa Jafo.
Na Jaffa
Lakini ukiangalia Jangwani ni moja wapo ya shule kongwe kwa kweli, na hata baadhi ya viongozi wakubwa nchini wamepitia pale, na kwa maana hiyo matokeo yake kwa kweli ni ya kushtusha. Ungetegemea kwamba ndio iwe shule mfano, wakati shule nyingine ambazo zilikuwa zinafanya vibaya zinaweza kuibuka na kurudi kwenye nafasi zao, Mzumbe, Tanga School na wote ambazo zilikuwa zimepotea. Ya sasa unashangaa yenyewe inakwenda chini.
nakwenda chini.
Na ukiangalia walimu wapo wa kutosha, 87 anasema wapo, mazingira mazuri, vifaa vipo, tatizo ni nini? Na ndio maana unajiuliza sasa kwamba hizi nyingine kweli zinaweza kuwa na sababu za msingi. Shule ambazo tunasema ziko pembezoni ambazo kwa kweli mazingira yake inawezekana yakawa yanachangia, lakini shule hii iko Dar es Salaam kwanza, ina kila kitu.
Kwa hiyo mwalimu, kama nakuelewa sasa, kuna hoja Jangwani kuwa story kwa Joseph.
Yo, of course ipo.
Mimi niseme kwamba hii hoja ya Jangwani haijaanza leo. Ya kwa muda mrefu sana shule za binafsi zilichukua nafasi za shule kongwe. Zamani tulizoea yanapotoka matokeo ya kidato cha 4 au ya kidato cha 5, kuna shule zilizoeleka. Na zile shule kuzoeleka kwake si tu kutokea mara kwa mara, lakini hata aina ya wanafunzi waliokuwa wanachukuliwa kutoka shule za msingi na aina ya wanafunzi waliokuwa wanachukuliwa kutoka shule kidato cha 4 kwenda kidato cha 5 kwenye hizo shule walikuwa ni wale waliofaulu sana.
Yeah. Wanakuwa. Yeah.
Kwa mfano walikuwa kutoka matokeo ya darasa la 7 yatatangazwa matokeo ya darasa la 7, lakini baadaye nani anakwenda wapi?
Onani na yeah. Ndio kwa story.
Kule anakokwenda ukisikia mwanao kateuliwa kwenda Ilboru, ni moja ya vichwa katika nchi hii katika waliofanya huu mtihani.
Yeah.
Umeona? Sasa bahati mbaya hizi shule zikaanza kupotea, alafu zikaibuka shule nyingine mpya mpya tu nyingi za binafsi.
Kwenda chini.
Sasa nini kimejiri? Nadhani serikali hii na nadhani mwishoni mwa serikali ile iliyopita, wakati ule walianzisha yale mambo ya Big Result Now, walianza kuangalia nini kinaendelea katika shule kongwe. Na serikali hii ikaja, kuna baadhi ya shule kongwe zimefanyiwa ukarabati wa kisasa kabisa kwa kujaribu kuzileta sasa, kuweka yale
Wa kisasa kabisa, ni kweli. Ni kweli.
Katika sura ya kisasa zaidi
mazingira basi angalau na zenyewe ziweze kushindana na hizi shule binafsi.
Ikiwemo hiyo Jangwani.
ukiwemo Jangwani.
Sijajua wamefanya marekebisho kiasi gani pale, sina taarifa za kutosha.
Jangwani nao pia walifanyia marekebisho.
Lakini sasa utaona huo uwekezaji wa makusudi uliofanywa Wizara ya Elimu, tena ulipitishwa hadi bungeni kwa ajili ya kuinua zile shule kongwe. Kuna zilizokuja, nimeiona Mzumbe, Mazinde ni private.
Mzumbe. Mazinde ni private. Mzumbe wamerudi.
Muone, unaona kuna shule zimeanza kuja, lakini hii sasa moja mimi kuna hoja nimeiona mahali kwa mchakato wa haraka haraka nikasema inaweza kuwa ni sababu moja hapo. Hoja hiyo niliona ni kwamba wanasema hizi shule siku hizi hazipati tena ile first selection. Wale wanaochaguliwa kwenda zile shule
Hawaendi.
wazazi wanakuwa wamewapeleka zile shule binafsi. Kwa ile first selection ilikuwa inapatikana kipindi kile kwa ajili ya ile shule haipo tena, inakwenda kwenye zile shule binafsi hizi hizi tunazoziona. Maana bado pamoja na kwamba zimeonekana hizi shule za umma, zile shule binafsi bado zimetawala kwenye ile 10 bora. Na ndio maana mkoa wa Pwani uko vizuri sana, nyingi zimejengwa jengwa hapa mkoa, na naweza ukifanya utafiti vizuri unaweza kukuta wale wanaotakiwa kwenda Jangwani
Japo Kibaha pia imefanya vizuri sana.
Imefanya vizuri sana.
wako hizi shule, wako hapa Pwani hapa. Kibaha nayo imefaa vizuri, nayo ni shule ya umma. Kwa hiyo hiyo moja ya changamoto kwamba ile cream ilikuwa inakwenda kule siku hizi haiendi, inakwenda zile shule za private, za binafsi. Kwa nini? Huenda bado ile kuboreshwa kwa miundombinu tu hakutoshi.
Maana yake ni kwamba Wazazi bado hawana imani na shule za umma na ubora wa shule za umma.
bado hawaridhiki na ubora wa ile shule. Tafsiri mojawapo ni hiyo kwamba kuna nini kipo kule hakipo huku, na kwa nini mzazi anamwona mwanae kapelekwa Jangwani, anaamua kumpeleka shule binafsi, anamtoa Jangwani, anamtoa kwenye shule ya umma, anampeleka shule binafsi.
Sasa hii inanirudisha
Hilo ni jambo moja ambalo nadhani ni la mchakato. Lakini la pili ni hiyo kwamba basi hata waliopelekwa pale wamefaulu. Jukumu mojawapo la shule ni kuwatoa wale watoto kutoka kiwango fulani cha ufahamu, cha uelewa kwenda kiwango kingine, na kipimo ni huu mtihani kimeonyesha wameshindwa. Huenda wale wanafunzi hata kama ilikuwa ni ile second selection, huenda wamepata matokeo mabaya zaidi kuliko waliopata wakati wanaingia kutoka kidato cha nne. Sasa hapo pia kuna mjadala, ni nini kipo, nini kinatokea kwenye ile shule.
Na mimi ni
Nadhani ndio tunapokuja wale mawaziri. Ulizungumzia hoja ya mawaziri, nikasema kuna waziri wa sera, nadhani waziri wa elimu, lakini katika masuala ya utawala hizi shule ziko chini ya halmashauri. Sasa kwa sababu ziko katika halmashauri, TAMISEMI anahusika moja kwa moja.
Anaingia moja.
Hata nadhani zile fedha za gharama za uendeshaji wa shule zinapitia kwenye halmashauri kwenda kwa hawa.
Za uendeshaji zinapita TAMISEMI.
Ingawa nadhani sasa hili sijui nalo linaweza likaja kama wakati fulani, unajua haya mambo ya kupeleka madaraka mikoani au kwenye halmashauri, kumekuwa na changamoto moja ambapo nayo inaweza kuwa nayo ni sababu kama haiko chini ya halmashauri. Sasa kwa Dar es Salaam sijui sana kama ni changamoto hivyo, lakini tuangalie kwa ukubwa wake katika nchi nzima. Kumekuwa na changamoto kwamba unapeleka halmashauri hii ina wataalamu sawa, na taasisi zile, shule ni taasisi zina wataalamu.
Ndio.
Chini ya halmashauri inaongozwa na baraza la madiwani. Baraza lile la madiwani, madiwani wale upatikanaji wao unakuta sio wataalamu wale katika lile baraza madiwani ambalo ndio wanaokaa kujadili bajeti ya pale na nini, vipaumbele ni hivi na hivi na hivi. Sawa. Sasa unakuta vile vipaumbele vya wataalamu ambavyo anani kwamba hivi ndio vipaumbele katika halmashauri hii vinagongana na vipaumbele vya madiwani. Na moja ya changamoto kubwa inaweza kuwa ni ufahamu wataalamu vis-a-vis wenyeji. Wakati fulani nakumbuka kuna
Au interest za kisiasa.
The interest za kisiasa.
mainjinia wamepelekwa, ni mtu ni injinia mzuri kabisa, kasomea vizuri sana, akifika kule hapati, ameajiriwa na halmashauri lakini hapati kabisa kazi mpaka anaanza kunywa pombe za kienyeji. Nakumbuka wakati fulani wakasema hawa wasomi wetu tunawaleta kwenye halmashauri sawa, lakini tutawaunganisha na wizara mama. Kwa mfano labda pale utakuta ni labda ni nataka kusema ni kitu kimoja kwamba huenda hizi shule kongwe hizi zinapowekwa chini ya halmashauri, ule mvuto wake, ule umuhimu ambao ilikuwa inapewa ile shule kwa taifa.
Kwa unachotaka kusema nini Lugendo?
Kumbuke kama ni shule ya vipaji maalum, inachukua vipaji kutoka pembe zote za taifa, sawa? Wanakuja wanakaa pale, alafu halmashauri, yani madiwani katika ile halmashauri yao, elimu sio kipaumbele, sio cha kwanza, sio cha pili, sio cha tatu, sio cha nne, sio cha tano.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba
Lakini kitu kimoja, ukiangalia matokeo ya ujumla katika ile mikoa ambayo tunasema ya pembezoni, ambayo kwa kawaida wanakuwa na matokeo mabovu, safari hiyo wamefanya vizuri. Unazungumzia Mtwara, unazungumzia Lindi,
Lindi tena sio story wala Mtwara.
sio story tena, umefanya vizuri.
Wamefanya vizuri. Kimsingi ilipaswa kuwa story wamefanya vizuri kwa sababu waliwahi kufanya vizuri.
Sasa hivi umeona sasa watu wanahama. Yule ambaye alikuwa anafanya vibaya, mimi ndio concern yangu, yule ambaye alikuwa anafanya vibaya mwanzoni kwa miaka mingi, safari amefanya vizuri.
Amefanya vizuri leo.
Hii ndio ingekuwa ndio watu wakae kusema sasa watu wanahama wanaenda kwenye shule moja, ndio ni shule kongwe, lakini ni moja tu.
Lakini unajua kinachosababisha Jangwani iwe story, Nilipata nafasi ya kuzungumza katika makala zangu za elimu, kuzungumza na binti ambaye anasema hakufaulu darasa la saba, akaenda kuanza kidato cha kwanza na hiyo zero yake shule ya private, yani ni shule maalum tu, waliamua kuchukua walioshindwa wao wakajitosa tu bana, tunachukua wale walioshindwa.
Okay. Walioshinda.
Hivi tunavyozungumza yuko form 4 anasema yani ana historia ya 1 mtihani wa form 2, yani unamwona anasema sasa naelekea kuwa engineer kama nilivyowahi kuota.
Hivyo. Hivyo.
Sasa kinachozungumzwa ni nini? Wataalamu wanasema alishindwa wakati ule kwa sababu mazingira yalikuwa mabaya. Alipopewa mazingira mazuri akafanya vizuri.
Mazuri. Sawa.
Sasa kinacholeta mashaka kwa Mheshimiwa Waziri ni kwamba mbona tumeweka mazingira mazuri hapa alafu mambo yamekuwa mabaya. Je, kule tunakotaka kupeleka mazingira mazuri si yatakuwa mabaya? Sasa tunafanya nini?
Mazingira mazuri, mazingira mazuri ni neno pana.
Umeelewa? Kwa hiyo lazima awe na wasiwasi, sio?
Yepi? Kwa walimu, kwa wanafunzi.
Kuna yani hatutegemei kuwe na ikama ndogo ya walimu katika shule ya Jangwani, si ndio?
Sawa.
Hatutegemei kuwe na hakuna madawati, si ndio? Hatutegemei hakuna maabara. Ndio hayo mazingira yenyewe tunayozungumza.
Hapana. Vipi morali ya wale walimu?
Sasa morali ipi tena?
Wafanyakazi wakiondoa morali ya kazi, eneo la kazi.
Wamekosa nini? Wamekosa mshahara?
Ndo hapo sasa. Huo ndio nasema bado nadhani kuna story kama watu wakitaka kuanza kuichakata vizuri, bado kuna story.
Bado kuna story.
Nini kiko pale? Ingawa umezungumzia Lindi, Mtwara na nini. Kuna jambo lingine ambalo mimi naliangalia, idadi ya wanafunzi. Katika mchakato wa kuchakata hii habari hawaangalii idadi ya wanafunzi. Mtwara na Lindi kuna wanafunzi wachache sana.
Pamoja na kwamba wanafunzi wachache.
Wamefaulu, ngoja, wamefaulu, lakini walioteuliwa kuingia kidato cha 5 wakaenda cha 6 wakafanya mtihani wakapata huo faulu ni wachache sana. Je, eneo lile lina wanafunzi wachache au idadi ya watu ni ndogo ukilinganisha na hii mikoa mingine? Kwa Dar es Salaam tusizungumzie, sababu Dar es Salaam ina watu wengi. Tusizungumzie Dar es Salaam. Ina shule chache ukilinganisha na shule nyingine, au kuna watu ambao walistahili kuwa shuleni hawako shuleni.
Jose anataka kutupeleka kwenye hizi. Sasa haya mazingira, sikiliza, gazeti la Tanzania Daima leo. Wasikia Joseph? Gazeti la Tanzania Daima leo limekuja na hiyo habari kwamba matokeo kidato cha sita da ya mvuruga Makonda. Hoja hapa ukiacha kwamba mkoa wa Dar es Salaam umekuwa wanne kutoka mwisho, ni kwamba mwandishi anayaangalia mazingira ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa alijaribu kuyajenga ili kuboresha elimu. Yako mengi aliyoyafanya, ikiwa ni pamoja na kutoa vitambulisho kwa ajili ya walimu kusafiri bure, si ndio?
Sawa. Sawa.
Yako mengi yameelezwa hapa. Sasa kwa nini asiumie kuona nimewapa facilities
Mwandishi pia itakiwa ajipe changamoto kidogo, ajiulize Simiyu. Nadhani ni mmoja wa mkoa ambao umetoka nafasi ya 20 mpaka ya 10.
Yeah.
Walifanya nini? Kwa mkoa wa Simiyu alitengeneza kitu kinaitwa kambi. Sijui kama unakumbuka.
Aya, kambi nilikutana nayo Chunya pia, sijafuatilia kujua Chunya wamefanyaje.
Sasa mkuu wa mkoa wa Simiyu alitengeneza kambi maalum kwa wale wanaofanya mtihani wa kidato cha 6.
Madarasa ya mitihani,
Maalum kwa yani wapate aina fulani ya
kwamba hata kama shule haina bweni litatengenezwa bweni maalum kwa ajili ya kambi hiyo.
Na pia alikuwa anafuatilia yeye binafsi nini kinafanyika kwenye ile kambi, walimu nao wa pay attention kabisa, tofauti na ilivyo zamani katika ile kambi. Simiyu imetoka nafasi ya 20 mpaka nafasi ya 10.
Ndio maana nasema kitu kimoja,
Inaweza kuwa ni mbinu ambayo labda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kajitahidi sana katika kujaribu kutetea walimu, anawajengea ofisi, yani kwa maana kwamba ya morali ambayo inatokana na jitihada zake zipo zinazoonekana.
mimi binafsi inawezekana kweli Waziri na mawaziri wameingia hapo Jangwani na kadhalika, lakini labda habari imekuwa kubwa kwa sababu ya mawaziri na kwa sababu ni shule kongwe. Lakini kwangu mimi ningejikita zaidi kwenye success story, yani story za mafanikio, habari za mafanikio. Kuna mikoa ambayo kwa miaka mingi tokea tunapata uhuru, labda niseme, imekuwa haifanyi vizuri, aidha kutokana na mazingira ambayo ya miundombinu na kadhalika. Kwa hiyo na pia utamaduni unachangia kwamba vijana wengi hawaendi mashule na kadhalika.
Kwa hiyo tuende kumulika pale tuone
Tumulike wamefanyaje mpaka, kwa nini miaka yote hii ilikuwa haifanyiki na sasa hivi mmewezaje kufanya?
muujiza gani umetokea.
Kwa sababu tunataka wengine wajifunze. Kwa mfano hayo hiyo issue ya makambi, tuwatafute hawa waliofanya vizuri hawa, tuulize, jamani, nyinyi mmefanyaje mpaka mmefanikiwa hapo walipo? Hivi ndio vitu ambavyo, kwa sababu tunataka tuchochee watu wengine waweze kufanyaje, kuiga kufanya vizuri.
Fanya vizuri.
Kuna shule moja ya kata inaitwa Kisimiri. Niliwahi kupay attention kwenye kutafuta, nimtafuta mpaka headmaster, kaongea naye.
Kisimiri.
Tena hakuwa na walimu. Acha hapa Jangwani wanakuambia wako 80 na kitu.
Wana kilo wako 86, 87.
Yeye hakuwa na walimu.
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 Yeye mpaka alifikia hatua anakwenda kuchukua walimu nje kama wa kukodisha. Alafu anakuja anawafundisha wale wanafunzi. Alafu anafanya kama kamtihani, anapata wale best student. Alafu wale best student weekend wanawafundisha wenzao. Hiyo shule ya Kisimiri.
Kisimiri.
Matokeo yake ya kwanza nadhani mimi nilipata nafasi ya kuongea na huyo mkuu wa shule. Na akasema akawa anawafundisha sana masuala ya uzalendo. Wanaimba zile nyimbo zile za jeshi wakati ule. Yaani anawapa umuhimu wa kujiona wao ni muhimu katika taifa lao. Na kila wanalolifanya lina umuhimu katika taifa lao, kama sio sasa basi ni hapo baadaye. Alikuwa ana swala hilo anafundisha. Kwa hiyo anasema amewafundisha vile, anakumbuka kuna wazazi watoto wao walipopangiwa Kisimiri, akaja mpaka pale kuiona ile shule, akasema hapana. Alirudi na mwanae.
Na mtoto wake.
Lakini ikafanya wonders. Ilikuwa ya pili nadhani kitaifa.
Yes.
Ilikuwa ndio shule ya ni shule ya kata zile zilizoanzishwa wakati wa mwanzo wa serikali ya awamu ya 4.
Ya awamu ya tatu, awamu ya nne.
Ikafanya wonders na hana walimu wa kutosha Kisimiri.
Kwa maana hiyo matokeo mazuri ya wanafunzi
Sio idadi ya wanafunzi
yanategemea sana uongozi bora wa shule.
sana.
Uongozi bora, kwa sababu kama mtu mmoja anaweza akaitoa shule kutoka kusikojulikana na kuiweka katika ramani nzuri ya taifa, unajua kwamba tatizo hapa ni uongozi. Unajua unaweza kuwa na watu wengi, lakini kama unashindwa kuwa motivate, kuwafanya wafanye kazi, kuwafanya wale vijana wasome, wajibidiishe, wewe uko pale unafanya nini?
Na Kisimiri mpaka sasa
Na ndio maana nafikiri tunakokwenda unakuta mawaziri sasa unaona tuwawajibishe nani? Wakuu wa shule.
ni kweli, ni sahihi.
Tuwawajibishe wakuu wa shule kwa sababu wao kama wangekuwa na msimamo imara pale, hawa vijana wangesoma. Mbona walimu wengine wanafanya vizuri, wakuu wa shule wengine wanafanya vizuri? Kwa nini wewe shule yako ina kila kitu?
Na ndio nakwambia ukiichukua Kisimiri na Jangwani kwa mazingira, na nadhani hii watu wa habari wanaweza kaifanyia sasa uchambuzi.
Sasa maajabu ya Mungu.
Kisimiri ni ya pili pale, nadhani ya pili kitaifa, lakini na kuhakikishia mpaka sasa hivi haina mazingira mazuri kama Jangwani.
Utashangaa Lugendo. Utashangaa mkuu wa shule wa hiyo Kisimiri akaitwa Jangwani.
Kwa Lugendo anakubaliana, kumbe Jangwani
Watafanya kosa kubwa sana.
Ndio nakwambia, yani utashangaa kuona yule mwalimu kwa sababu unafanya, yani ukifanya vizuri sehemu fulani, kule hakufanya vizuri, unaondolewa huku, unapelekwa kule ukakuboreshe.
Watafanya kosa kubwa sana.
Sasa huku unakuacha kuko nini?
Yaani
Inawezekana kuna makosa kama yanaweza kufanyika.
bora hata watengeneze, bora hata kwa mtazamo wangu kutengeneze mazingira ya kumjifunza yule mkuu wa shule na hata
Hayo makosa tuje.
anafanya nini?
wakuu wengine wa shule wakaenda kujifunza, wakafanya study tour. Mbona madiwani wanafanya study tour kutoka halmashauri moja wanaenda kujifunza halmashauri nyingine, wanakusanyaje mapato, wanayatumiaje, wanatengenezaje fursa kwa wananchi wao. Madiwani wanakuja Dar es Salaam kwa mfano, halmashauri za Dar es Salaam ndo zinaongoza kwa mapato mengi. Madiwani kutoka mikoani wanakuja hapa kujifunza. Kwa nini hao wakuu wa shule wasiende Kisimiri kujifunza? Kwa shule ya kata pale.
Naam, tuliache hilo, tuende katika hoja nyingine ambayo pia ilikuwa ni gumzo kidogo katika wiki hii inayomalizika Julai 16, gazeti la Mwananchi lilikuja na kichwa cha habari inasema DC atimliwa kazi akiwa ziarani na waziri mkuu.
Utakumbuka eh?
Mm. Mm.
Huko ni Kahama. Rais John Magufuli ametengua uteuzi wa mkuu wa wilaya ya Kahama Fadhili Nkuri kuanzia jana, kwa maana ya tarehe 15 sasa. Na taarifa iliyotolewa ikaonyesha kuwa Ikulu imeeleza kuwa badala yake tayari rais akawa amemteua Anamringi Macha kujaza nafasi hiyo mara moja.
Mm. Mm. Mm.
Kinachotajwa katika stori hii ni migogoro ya kiutendaji, kwamba mkuu wa wilaya hana mahusiano na mkurugenzi, mkurugenzi hana mahusiano na wakuu wa idara na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Na haya ni mambo ambayo yamekuwa yakijitokeza katika baadhi ya halmashauri, kwamba anapokwenda mkuu wa wilaya kamkuta mkurugenzi, watu wanadifa hawa, wanapishana mara nyingi sana. Sijui Alex.
Unajua kilichopo wanasema mkurugenzi ndio mwenye pesa.
Kuna huo usemi.
Sawa eh? Kwamba mkurugenzi ndio mwenye pesa, mkuu wa wilaya anasubiria aletewe. Kwa hiyo wakati mwingine mkuu wa wilaya anaweza kuwa anataka fedha fulani kwa ajili ya kuendesha kitu fulani kitu fulani, huyu mkurugenzi anaweza akasema hapana. Kwa hiyo kuna mwingiliano fulani, maana nafikiri migogoro mingi inatokana na nani mwenye mamlaka kwenye wilaya. Mkuu wa wilaya yeye ni mteule wa rais, mkurugenzi ni mteule wa rais. Lakini mkurugenzi ndio mshika fedha, ndio mwenye fuko lile la fedha. Kwa hiyo hata namna ya kupanga bajeti na matumizi na kadhalika, wakati mwingine huyu anaweza akawa anataka kiasi fulani kwa ajili ya kujiendesha, huyu naye anasema hivi. Kwa hiyo kama hawa wawili hawako kama timu, mara nyingi unakuwa na migogoro kama hiyo. Mara nyingi sana kunakuwa na migogoro, na tumekuwa tukisikia hizo habari kwamba mkuu wa wilaya yule haendani vizuri na mkurugenzi wake. Hawa wawili wakati mikoa mingine katika wilaya nyingine unakuta mkurugenzi anaiva sana na mkuu wa wilaya wake hivyo. Lakini nafikiri ni zaidi ni namna gani wanatengeneza ule mahusiano mazuri ya kikazi wao wawili. Migogoro kama hii isingeweza, na inafika mbali. Stories zimekuwa nyingi katika kupitia kwenye kutimuliwa kwa huyo mkuu wa wilaya, lakini yote hayo ni swala la maadili na swala namna gani mimi nafanya kazi kama mkuu wa wilaya na wewe unafanya kazi kama mkurugenzi. Mm.
Lugendo, unajua nini kuhusu story?
Mi nadhani ni swala la mahusiano tu, la mahusiano, lakini kuniambia kwamba nani mkubwa, wote mnawatumikia wananchi.
Mm. Yeah. Mm.
Ndio, wote tunawatumikia wananchi, lakini kuna mmoja mkubwa.
Yule huyu mmoja ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya.
Na usalama.
Ana vyombo vyake, hata bajeti anayo ya kwake.
Anayo.
Hata bajeti anayo ya kwake na ana chanzo chake cha bajeti,
Lakini
Ni kweli.
tofauti na mkurugenzi.
pia lakini hana fedha ya maendeleo.
Hana.
Na mwenye jukumu la maendeleo sio mkuu wa wilaya, ni mkurugenzi.
Tena anaitwa mkurugenzi wa maendeleo kimsingi
Wa maendeleo.
Anakaa pale kwenye baraza la madiwani, anapata vidonge vyake.
Mm. Mm.
na kamati ya siasa
Akimaliza pale wanapanga bajeti, wanapanga wale kule kwenye baraza la madiwani, wanapanga bajeti yao, wanatafuta vyanzo vyao, kiko chanzo kutoka serikali kuu, lakini wanatafuta vingine.
ndio madiwani.
Unasikia sasa hivi serikali kuu inajaribu kuhamasisha halmashauri kujitengenezea vyanzo, kwa mfano kutengeneza miradi kama masoko ya kisasa, watengeneze vyanzo vyao vya kudumu kule. Kwa wana changamoto wote wawili, na mimi nadhani viongozi, alizungumza waziri mkuu pale, kuna namna fulani aliweka, lakini viongozi wanapaswa, moja ya jambo kubwa muhimu sana, kuheshimiana.
Mm. Lazima.
Kuheshimiana, wote ni viongozi wa umma. Sasa inapotokea kama hilo linalozungumzwa kwamba mkuu wa wilaya alikuwa haelewani na mkurugenzi, mkurugenzi naye sijajua sasa kama ni kweli naye haelewani na wakuu wa idara, huenda wakuu wa idara wanaelewana na
Ndio.
Na yeah.
mkuu wa wilaya, au mkuu wa wilaya akija,
Kwa mujibu wa habari ni kwamba mkurugenzi pia haelewani na wakuu wake wa idara.
Mm.
huenda wakuu wa wilaya nao walikuwa wanakwenda moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya, wanamruka mkurugenzi.
Wamesaidi kwa mkuu wa wilaya.
Lakini wakati mwingine ukiwa na msimamo unaweza ukachukiwa na walio wote wako chini yako au walio juu yako.
Lakini sio, lakini hawezi kuwa wote.
Wakati mwingine nasema
Mimi nasema tenda haki, wala sio msimamo.
of course ndio.
Mimi nasema wewe tenda haki.
Unaweza kuwa na msimamo mbaya.
Of course unaweza kuwa msimamo mbaya. Mimi nazungumzia msimamo mbaya katika kutekeleza majukumu yako, kwamba unatenda haki, sheria, utaratibu wangu wa kufanya kazi uko hivi, mipaka yangu iko hapa, siwezi kutoka.
Na msingi mmoja wa haki wanasema wanafilosofia kwamba na kufanyia vile ambavyo
Ningependa kufanyiwa.
Mimi sipendi kufanyiwa.
Ningependa kufanyia. Hiyo sio haki.
Au
Hapo umekiuka haki.
Kwamba nakufanyia
Yaani unapotenda haki, msingi mmoja madhubuti sana ni kwamba kile unachomfanyia mwenzio, wewe unaweza kuwa ndo mkurugenzi na huyu mkuu wa idara, una imagine kwamba je, yeye angekuwa ndo mkurugenzi, wewe ni mkuu wa idara, kile unachomfanyia ungependa wewe ufanyiwe kama mkuu wa idara?
angekuwa kwenye nafasi yako, ungependa ndicho ufanyiwe.
ndio hicho ninazungumza hapo kwamba,
Kwa ukimfanyia vibaya na ukajiweka kwenye nafasi yake na ukasema nisingependa kufanyiwa hivi,
Ukiweza kutenda haki, hata nisingependa kufanyiwa hivi, kutenda haki.
lakini mimi hoja yangu ya msingi ni kwamba tatizo ni mkuu wa wilaya au tatizo ni mkurugenzi?
basi hujatenda haki. Sasa habari haiendi mbali zaidi.
Sababu kama kuna hizo taarifa za kusema mpaka walio chini yake hawaelewani na nini.
Ndio nakwambia serikali ina mkono mrefu katika uchunguzi wao, tatizo limeondolewa. Ulikuwa unasema tatizo mkuu wa wilaya au mkurugenzi, ndio nakwambia serikali ina mkono mrefu,
Mkuu ikaona kwamba wote mmoja mkuu wa wilaya ndio nakwambia.
alitolewa ni mkuu wa wilaya. Imeona na huenda wote wametakiwa kujieleza,
Ndio maana logic yangu ni kwamba kama,
lakini unakuwa kuna taarifa pia zimepatikana pale za kutosha, huyu ni hivi, huyu ni hivi, yule ni hivi. Basi wenye mamlaka wamefanya maamuzi, tatizo limeondolewa.
lakini turudi kwenye kauli ya waziri mkuu ni kwamba ipo haja ya viongozi kuheshimiana.
Kujiheshimu kwanza
Of course unaweza ukajiheshimu hata usijiheshimu wewe mwenyewe, lakini lazima maana yake lazima kuheshimiana, kujenga ile heshima kwamba pamoja kwamba wewe ni mdogo lakini nakuheshimu kwa sababu bila wewe mimi singekuwepo hapa.
na kuheshimu wengine. Ndio.
Maana kwa hiyo kama tunajenga huo utamaduni huo wa kuondoa kile kiburi cha madaraka, kiburi cha kujiona mimi najua zaidi kuliko mtu mwingine, then hatuwezi kufika, kwa sababu tunategemea wao viongozi wao vioo na kutoa miongozo na kadhalika.
Au mimi naweza kukuweka ndani.
Sasa wewe unakwambia mimi nitakuweka ndani na masaa 40. Sasa hana.
Mkurugenzi unajua hana hayo mamlaka.
Sasa hatuwezi kwenda katika utaratibu huo kwa kweli. Hatuwezi kwenda katika utaratibu huo.
Japo anaweza kuwa mkurugenzi
Na ndio maana nasema zamani kulikuwa na kile chuo cha nini ambao viongozi wanapita kule kupikwa
cha
Na ndio chuo kimefunguliwa, kimezinduliwa kwa maana kwa jiwe la msingi.
hiki ni cha chama, hiki ni cha makada wa vyama vile vya ukombozi vya kijamaa.
cha makada. Ya kijana.
Wanataka kupika makada wao, na wala haishangazi.
Sasa swali lilikuja ni kwamba kichuo hiki watasoma makada tu au mimi napenda siasa, nitasoma siasa na uongozi, itikadi
Unaweza
Rais alitoa fursa.
na uongozi.
Rais alitoa fursa hadi katika hotuba yake alisema kwamba na wao vyama vingine wanaweza wakaja. Sababu si unajifunza masuala ya siasa.
kwa sababu na
Kwa sababu ile ni chuo, si ndio?
Yeah.
pia kuwa kada haimaanishi kwamba ataendelea kubaki CCM. Anaweza akapitia mafunzo akawa kada mzuri alafu akatoka akaenda chama kingine.
Alafu akatoka baadaye
Lakini
Kwa hiyo kuwa kada haimaanishi kwamba ameingia nadhiri ya milele yeye mpaka atakufa.
ya kuhudumu.
Kuna taasisi za nadhiri za namna hiyo. Kwenye vyama vya siasa hakuna hizo nadhiri. Lakini hakuna, kwa hiyo nia na madhubuti ni ya kwenye hiki chuo sasa. Kama wewe wasema kwamba huenda hiki kilichotokea pale Kahama kimetokana na upungufu unaoonekana wa viongozi unaosababishwa na kutokuwepo kwa chuo cha kupika viongozi.
yeah.
Na ngoja nikwambie, duniani sisi tu nchi za Afrika, sijajua nchi gani nyingine zina huo utamaduni. Wenzetu wana vyuo vya kupika viongozi wa serikali. Hata ukitoka chuo kikuu
Lazima upite kwenye chekecheo fulani hivi ukatengenezwa upya.
una degree yako ya kwanza, una masters, una PhD, hauwezi kuingia serikalini bila kupitishwa kwenye chuo cha mafunzo ya namna ya kufanya kazi serikalini.
Yes. Nilikwenda Afrika Kusini kwenye conference moja, alafu nikakutana ka training hivi, nikakutana na Afrika Kusini wengi, wengi kutoka serikalini. Akawa anasema huwezi kuwa kiongozi kama hujasomea, hujapitia kwenye mafunzo ya uongozi.
Yeah.
Yaani pamoja na hata kama umesoma mpaka masters wapi huko, lakini kama lazima upitie yale mafunzo.
Ya, lazima uandae.
Ni kama vile huwezi kuwa mwalimu kama hujapitia kwenye mafunzo ya ualimu.
Sasa kuna kipindi
Japo unaweza ukawa na taaluma.
Unaweza kuwa na taaluma na
katika historia ya kwetu, nadhani sisi tulikuwa na chuo cha uongozi cha kupika viongozi.
tulikuwa nacho.
Lakini kuna kipindi nadhani katika historia yetu,
Malengo yake yalibadilika hivi namna hiyo.
Yeah.
sio malengo, mimi siamini ni malengo. Mimi mtazamo wangu nasema kuna kipindi katika historia kuna mambo yaliachwa.
kwa sababu ya gharama za uendeshaji. Serikali ilipata msukosuko wa mapato, gharama za uendeshaji zilikuwa kubwa. Kipindi kile cha ubinafsishaji kile, kile kipindi kuna baadhi ya taasisi zilitetereka, mojawapo iliyotetereka ni hiki chuo.
Yeah.
Lakini kwa wenzetu katika maendeleo yao, vile vyuo vina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya taifa.
Nikushukuru sana Lugendo, naambiwa muda wetu umekwisha.
Okay.
Nakushukuru sana Joseph Lugendo, mwanahabari mwandamizi kwa kuwa nasi katika Morning Trumpet, na asante sana Benson Alex, mhadhiri msaidizi chuo cha mawasiliano ya umma na waandishi wa habari. Asanteni kwa kushiriki nasi. Asante pia mtazamaji kwa mwisho wa Morning Trumpet leo Jumamosi, nikutakie weekend njema.
Asante.
Mimi ni Faraja Sendegea. Thank you guys.
Mimi nimependa sana hii.